E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo. Yes, 111 we got Godliver. Yes, huyu mwanadada ambaye anaigiza vizuri sana. Kama ni mfuatiliaji wa movie Tanzania basi utakuwa unafahamu, ushakutana na sura yake. Yeah, anasema japo wameamua kuwa mtu wa kumtumikia Mungu sasa hivi ameamua kuokoka, hawalazimishi wasanii wengine kufuata njia yake, au sio? Lakini kuna watu ambao wamevutiwa na yeye na wamekuwa wakimuomba mara kwa mara awajumuishe kwenye maombi yake ambayo anakuwa na yaomba. Au sio? Amesema aweza akamwombea kila mtu, nao anajiombea yeye mwenyewe kwa sababu safari yake ya sanaa imekuwa ngumu sana, lakini pia analiombea taifa lake. Anapiga story zaidi na E-News ya East Africa TV.
Umeshaingizwa kwenye listi ya mastaa wakubwa Bongo ambao wanatuwakilisha vizuri. Labda wanahisi ukaribu wako unaweza ukapelekea watu wengi kubadilisha imani na nini, kwa sababu wewe ulishasema mpaka kwa waganga ulishaenda, lakini ukaona haifai ukarudi ukafanya nini. So watu wanaamini kwamba huenda ungekuwa unashuhudia kwa rafiki yako sasa. Let's say Wolper ni rafiki yako, Irene Uwoya rafiki yako, Wema Sepetu rafiki yako, unachotoa na ndio tunawaangalia hao bwana. Afu wakawa kama wewe. Yaani tukawa na kina Godliver wanne hivi kwenye sanaa yetu maarufu. Wewe unahisi tungekuwa wapi?
Ndege wafananao ndo huruka pamoja, si ndio? Sasa tunaanza kwanza na uhitaji. Kwanza huo mfanano upo wa sisi kuwa karibu.
Sisi tunatengeneza tu.
Naanzaje? Unajua watu tayari wana zone zao, watu tayari wana cycle zao, wana namna yao, lifestyle zao.
So unataka kuniambia hamna hata ile salamu tu kwamba wenyewe kama maarufu?
Mimi nikikutana na mtu, mimi si, afu sikiliza, mimi simwangalii mtu kama maarufu.
Oh yeah.
Mimi simwangalii mtu wewe maarufu. No, mimi nakuangalia wewe Tina, wewe jinsi ulivyo wewe. Ndivyo ulivyo. Nitamwangalia kama ni Irene, nitamwangalia yeye Irene kama alivyo. Mtu ni mtu, binadamu mwenzangu.
Umaarufu wake huo.
No, naweka pembeni kwa kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sijioni kama ni maarufu. Kwa sababu mimi bado nitabaki kuwa Godliver. Oh, maisha yangu nitaishi kama ninavyoishi siku zote. Nitabidi basi nifanye hivi, nifanye vile kwa sababu kuna uhitaji huo labda, lakini mimi kubaki kuwa Godliver, humble Godliver, sitobadilika kuwa na jeuri, sitobadilika kunywa pombe, sitobadilika kuvaa. No, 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 nitabaki kuwa Godliver.
Kuna red carpet mwanangu zinahitaji tuingie kwa namna fulani, itabidi tuahirishe.
Nitavaa. Si ni red carpet. Haimaanishi kwamba kuvaa, yani okay. Sijui nikuelezee vipi. Mimi nitabaki kuwa Godliver katika kitabia, attitude, sitobadilika. Umenielewa? Na mimi attitude zangu, maisha yangu, mwenendo wangu na vitu nilivyovichagua vitakavyowafanana, vitakavyowapendeza watakuwa karibu na mimi. Sitolazimisha watu ambao sifanani nao kitabia, sifanani nao kiattitude, sifanani nao kimienendo na muonekano na matakwa. Siwezi nikawalazimisha kuwa nao pamoja, kwa sababu hata wao wenyewe sidhani kama watanihitaji.
Sawa. Sasa kwenye maombi yako umeshawahi kutufikiria sasa kwenye sanaa yetu? Huwa unaomba kwamba jamani tupate mabinti bora.
Kuomba kwanza ni uwezi ukakurupuka tu unaanza kuombea kitu. Lazima kwanza upate kibali. Ikiwa imetokea napata kibali muombe fulani, nitaomba kwa ajili yake. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe natakiwa kujiombea. Mama natakiwa kujiombea.
Hujafika unapotaka.
Si tu kufika ninapotaka. Safari yangu pia ni ngumu. Vile vile ninahitaji kusugua goti kwa ajili yangu. Na hapa tunapoongea hizo hizo interview tu zimeniletea watu wengi sana. Wengi sana wapo nyuma yangu ambao wanategemea mimi niwaongoze kiroho. Kwa hiyo unavyosema kwamba inabidi niwe na watu karibu, nikakwambia kwamba wale wanaopendezwa na jinsi nilivyo watakuja. Tayari watu wameshakuja. Au unaosema ni maarufu, na hata wasiokuwa maarufu waliopendezwa na Godliver na jinsi alivyo wamekuja na wananiamini na naongoza kiroho na watu wanamuona Mungu na wanakuwa kiroho. Kwa hiyo nitabaki kuwa hivi na nitaomba kwa ajili ya wale ambao Mungu anasema na mimi niwaombe, including myself.
Matatizo mengine wewe huyajui.
Sio tu siyajui, Mungu akisema leo taifa lazima niliombee taifa. Godliver kama Godliver lazima niombee familia yangu, crew ninayofanya nayo kazi, project ninayoifanyia kazi, bosi zangu, ni lazima hao tuombe kwa ajili yao, kwa sababu bila wao hakuna Godliver. You understand? Bila hiyo project hakuna Godliver. Kwa hiyo Godliver maana yake the whole thing anaibeba, lazima niombe kwa ajili yake. Sasa siwezi nikakaa hapa nimuombe fulani Bila kuwa na kibali hata cha Mungu, kwa sababu unapoingia katika maombi kumwombea mtu, manake unaingia katika vita za huyo mtu.
Yes.
Je, una kibali? Maana hata katika maandiko yote, stori zote za watakatifu, za mitume, za manabii, za wafalme, walikuwa wanaomba kibali kwa Mungu kabla hawajaenda vitani, kabla hawajafanya chochote, wanaomba kibali kwa Mungu.